Mtakumbuka kuwa moja ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ahadi zilikuwa nyingi, lakini mojawapo ilikuwa ni kufufua shirika letu la ndege la Tanzania, yani ATCL. Ilikuwa na ndege moja, nayo ilikuwa ndogo, na kama tulivyoahidi ndani ya kipindi kifupi tu cha miaka miwili na nusu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutekeleza ahadi yetu hiyo ya kufufua ATCL. Tumenunua ndege mpya 7, tena tumezinunua kwa fedha taslimu, sio kwa mkopo. Ndege tatu aina ya Bombardier Dash 8 Q400 zenye uwezo wa kubeba watu 76 tayari zilikwisha wasili na hivi sasa zinatoa huduma. Ndege ya nne ndiyo hii itawasili leo yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Ndege nyingine mbili aina ya Bombardier S300 zenye uwezo wa kubeba watu 132 hadi 135 kila moja zinatarajiwa kuwasili mwezi Novemba mwaka huu. Aidha, ndege nyingine moja ambayo itakuwa kubwa kama hii itakayowasili leo inatarajiwa kufika nchini mwaka 2020. Tuliamua tuwe na ndege kubwa mbili za Dreamliner ili ziweze kuwa zinapishana, lakini pia hii nyingine inapokuwa maintenance, nyingine inafanya kazi, ili biashara isipungue, ili biashara iendelee. Mtakubaliana nami kuwa haya ni mafanikio makubwa sana, lakini napenda niseme kwamba mafanikio haya hayajajileta yenyewe, ni matokeo ya jitihada za Watanzania wote, lakini hasa wale ambao wanalipa kodi na kuchapa kazi kwa bidii. Kwa sababu hiyo basi, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote kwa kuendelea kujituma katika kuchapa kazi. Watanzania, hongereni sana. Nina imani kubwa kuwa Watanzania wote tumefurahia ujio wa ndege yetu hii. Kama wapo ambao hawajafurahia, basi watapata taabu sana.